Anashindwa kuomba msamaha kwa sababu kosa lake salijua ni lipi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mwache atokomea anapotaje yeye, anapofanya vipi, ila tujue kwamba unaenda wapi, nani alokuita, ni yupi, mwite hapa tuje na mezani tuzungumze, kipi unahitaji nini, unataka kipi, unaenda wapi. Sasa tuweze kukulea, yaani mtoto wangu mimi nikulee mimi mwenyewe, nimekutazisha tangia utotoni mpaka umekuwa, katokea mwanamume anataka kukuoa, leo hii unaniambia ati hii posa juu nini nichukue 5,000 10,000 sijui. Hapana, kaa hapa, kaa mezani na mimi baba yako, tujue tunazungumza vipi, unaenda wapi. Kwa hiyo kama mataka yake atake kujua kwamba aondoke popote, hii Yanga ni taasisi, sio zetu.
Okay, katika kundi lenu Monastir anaongoza kwenye kundi lako, kwenye kundi lenu mpaka sasa hivi nyie mkiwa mmeshika nafasi ya pili. Na Monastir mechi ya kwanza alifanikiwa kukufunga goli 2-0, na mechi ndo ambayo imebaki pekee ya wewe kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kuna nafasi ya kurudisha kisasi unaiona?
Kama unavyoona nafasi nao ni anayo. Sababu unaona Monastir leo amecheza kule katika dimba la TP Mazembe, amecheza katika dimba la nyumbani kwake mwenyewe, umeona kamfunga goli 1-0.
Leo alikuwepo nyumbani.
Sasa unakuja hapa mimi nakuachaje vipi? Yaani umenusurika goli 2 au 1. Naendeleza wimbi langu la pointi 10. Umeelewa? Kwa hiyo namuonesha ishara. Kwa hii kwanza niseme kwamba hii inaonyesha ishara kwamba Yanga kufuka kwenye hatua ya kuingia kwenye robo finali. Kwa Monastir aje hapa wiki unaofuata afe Masai afe Mang'ati, Monastir lazima mkung'ute, sababu kutokana na nia nao na sababu nayo kutokana na uhaba ambao wa kikosi nilichokuwa nacho msimu huu. Kwa hiyo niwaambie na niwape salamu kwamba Monastir wewe njoo, tutakupokea kwa mikono miwili, hapo utakufa tu dimba la kwa Mkapa.
Kuelekea mechi mbili zilizobaki za kimataifa, unatoa ujumbe gani kwa wanayanga wenzako ambao leo hawakupata nafasi kuhudhuria ndani ya uwanja wa Taifa?
Mimi niseme kwamba Yanga ni timu yetu. Yanga ndo ambayo inatupa morali hata tukiwa nyumbani kwetu, majumbani kwetu. Mechi ambayo tutakutana na Monastir siku ambayo ya Jumapili tarehe 19, tujazane ndani ya dimba la kwa Mkapa, tuwe wengi. Na nifikiri kwamba nikwambie ndugu mwandishi, leo mechi ya leo tumekaa katikati ya wiki ya kazi. Kwa hiyo ndio unakuta mashabiki wengi hawajaja, hata ulikuta makolo. Bora sisi tumejaza kidogo uwanja kuliko ni wenzetu jana hakuna chochote, si lolote si chochote. Wamechukua mpaka wale mateja wa kule Watemeke, wanavuta bange wameingiza bure. Sisi tumeorodhesha kwamba tumeonesha nia.
Hapo sijakuelewa maana umemaanisha nini?
Nimekwambia kwamba Simba wanachukua wale mateja, wale wavuta unga, wale jamaa wa kabali, wale jamaa wa korofi, wale jamaa wa juu michezo, wameingiza ndani bure. Sisi umeona, sisi wastaarabu, umeona uwanja jinsi ulivyokuwepo, na wao sisi tumewazidi wao kidogo kidogo wamebonya bonya chini, umeelewa? Kwa hiyo sisi na wao, sisi tuko juu zaidi. Kwa hiyo nasisitiza tena kwamba mechi ya Monastir na Dar es Salaam Africans ni siku ya Jumapili tarehe 19. Tujazane siku ambaye huendi kazini, huendi kujumuika jambo aina lolote. Njoo tuijaze uwanja, njoo tujiridhishe, njoo tujibomofai, njoo tujue kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga ni brand, Yanga ni timu ambaye tunaenda kutetea ubingwa ambao shirikisho ambao waliochukua timu gani sijui nani aliochukua, kwamba hii
Huko unaenda.